Ya, ni habari gani mfuatiliaji wa Top Level TZ? Jukumu letu sisi ni moja tu, kukuletea habari ambazo zina trend sana kwa mitandao ya kijamii na si nyingine ambazo zina happen hapa ndani ya Tanzania. Leo nipo na habari mpya kabisa ambayo inamhusu msanii Diamond Platnumz. Diamond Platnumz amekuwa msanii ambaye kwa hapa Tanzania ni msanii ambaye anayewakilisha vyema sana game la mziki. Ebana, Diamond Platnumz amekuwa msanii, ni moja wa miongoni wa wasanii ambao wanaingizia kipato kikubwa sana serikali. Ukiangalia tofauti na wasanii wengine, ukiangalia Diamond Platnumz ana makampuni mengi sana ambayo anamiliki, lakini kupitia hayo makampuni analipa kodi, anaingizia serikali hela nyingi sana. Ebana, leo Diamond Platnumz ameweza kuposti na kuonyesha hela ambayo ameitoa TRA. Inaonekana katoa kama milioni 54 kwa ajili tu ya kodi TRA. Inaonekana kwamba Diamond Platnumz ni msanii ambaye anaingizia kipato sana serikali. Ukiangalia, ili uwe mfanyabiashara na serikali iweze kunufaika kupitia wewe, lazima ulipe kodi. Tumeona Diamond Platnumz ameweza kuposti picha, video ambayo inaonyesha yeye ameweza kulipa kama milioni 54 za Kitanzania kwa ajili ya kodi pale TRA. Lakini ijulikana kwamba Diamond Platnumz ni msanii ambaye anafanya vitu vikubwa sana hapa Tanzania. Ukiangalia ameweza kutangaza kwamba anaweza akawasaidia hivi karibuni, akasaidia familia karibia 500 kwa ajili ya kulipa kodi za pango. Lakini ni issue ambayo Diamond Platnumz amekuwa msanii ambaye anakuwa anaipenda jamii yake, alafu vile vile anapenda pato la Tanzania lizidi kuwa kubwa. Tumeona Diamond Platnumz ameweza kutoa kodi, amelipia kodi. Ikumbuke kwamba Diamond Platnumz kuna makampuni mbalimbali ambayo anamiliki, Wasafi TV, radios na vitu vingine na biashara nyingine nyingi ambazo anazifanya Diamond Platnumz. Leo ameweza kuposti video akionyesha kwamba amelipa milioni 54 kwa ajili ya kodi, yani sana kama asilimia 18 ya mapato ya hizo kampuni. Kwa hiyo 82 zote zimeenda kwa Diamond Platnumz, lakini asilimia 18 ndio zimeenda kwenye sehemu ya serikali. Lakini yote ni yao kwamba yani alikuwa anachochea kwamba yani watu wasifanye biashara bila kulipa kodi, kwa sababu kodi ndio inafanya nchi inajengeka. Kodi ndio inafanya watu wana, kwa sababu ukiangalia sasa hivi watu wanasoma bure kupitia kodi. Kodi yako ambayo unaitoa ndio hiyo inafanya maendeleo katika nchi. Lakini umeangalia mfano mkubwa kwa Diamond Platnumz, ameweza kutoa kodi kwa sababu ya kusaidia nchi yake, kwa sababu bila kodi maana yake vitu vingi sana haviwezi kuendeshwa hapa Tanzania, ikiwepo mishahara, kwa sababu ukiangalia kuna walimu, kuna makampuni tofauti ambayo yanafanya production kwa ajili ya hapa hapa Tanzania. Kwa hiyo hizi kodi ambazo tunatoa kwa ajili ya Tanzania ni kodi ambazo zinaenda kusaidia watu wengi sana, ili waweze kwa sababu kuna watu wengine hawajiwezi, kuna watu wengine hawajiwezi, watoto wadogo ambao wameshindwa kuhudumiwa na wazazi wao, lakini kupitia hizi kodi zinaweza kusaidia hata wao wanaweza kufarijika pia, kwa sababu wanaona jinsi gani serikali inawajali, jinsi gani serikali inawapa huduma kwa sababu ya hizi kodi. Bana, leo hii Diamond Platnumz ndo hivyo katuonyesha bwana katika Insta yake kwamba ameweza kutoa hela kama hii hapo, kama umeiona, milioni 54 kwa ajili ya kodi hapa Tanzania. Ijulikana kwamba Diamond Platnumz ni msanii mkubwa sana, anafanya show nyingi, kati ya wasanii ambao hapa Tanzania wanafanya show nyingi, au ukiongelea show za hapa na nje ya nchi ni nyingi sana, ni kati ya wasanii ambao wamefanya show nyingi sana. Ukiongelea wasanii ambao walishai kufanya vitu vikubwa au ambao wanafanya vitu vikubwa, wanafanya show nje ya nchi na show zinajaa, yani zinajaa kweli kweli, yani ni moja kati ya wasanii ambao wamewini sana kwenye swala hili hapa. Lakini kupitia yote hayo Diamond Platnumz ameona aweze kushare na serikali, kwa sababu kufanya kazi bila kulipa kodi ni sawa na bure, alafu inaweza kukuingizia matatizo vile vile, kwa sababu ukiangalia hata sisi wenyewe lazima tunalipa kodi, kwa sababu tumeona Diamond Platnumz ametoa milioni 54 kwa sababu ya kampuni nyingi ambazo alizonazo. Lakini ukiangalia kama media yetu sisi tunalipa milioni 1,100,000 kwa mwaka. Hiyo inakuwa Inatuchochea kidogo kwa sababu tunaona watu ambao wamepiga hatua, wamejaribu kupambana, wanatambua umuhimu wa kulipa kodi. Inazidi na sisi kutupa moyo kwamba yes, kumbe kuna kufanya kitu hiki hapa kinaweza ikasaidia vile vile jamii. E bana, leo nimeona tu ni share na wewe hicho kitu ambacho nimekiona hapa, nikaona si vyema nikakudondoshea na wewe ndugu mfuatiliaji wa Top Level TZ ili uelewe mambo jinsi yanavyoenda. Usisahau kubonyeza button nyekundu hapo chini iliyoandikwa subscribe. Kaa kidogo, bonyeza kengele na utakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata update zetu ambazo tunaziachia. E bana, mimi ni Ndoleli TZ, jina langu ni moja tu. Unaweza uka follow Top Level TZ Instagram, uka like page zetu za Facebook. Yeah, ndio utakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata update zetu punde tu tunavyoziachia hapa ndani ya Top Level TZ. Bye bye.